Naam, mtazamaji, asante kwa kuendelea kutufuatilia na ni wakati mzuri sasa hii leo. Nimekutana na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na huyu ni katibu kwa maana mtendaji mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ambacho ni chama cha upinzani na ni katika eneo la jimbo la Mbozi, amini jimbo la Vwawa, mkoa wa Songwe. Huyu si mwingine ni Bwana Robert Julius Mkondya. Karibu sana kwenye mazungumzo yetu ya dakika chache.
Asante, asante.
Naam, habari za majukumu na habari za uzima.
Njema njema kabisa.
Karibu sana. Tuzungumze machache hasa ya ambayo umebeba ACT Wazalendo katika jimbo hili la Vwawa, hasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa.
Ndio.
Mmejipangaje kwa ujumla wake kuelekea serikali za mitaa katika jimbo hili la Vwawa?
Sisi jimbo la Vwawa tumejipanga kithabiti, tuna wagombea wenye viti wa mitaa na tumepambana kushinda karibia viti vyote. Sawa.
Naam.
Tumejipanga kushinda viti vyote vya nani, vya wenye viti, na tumejipanga sawa sawa kushindana na wenzetu wa CCM.
Okay. Mmejipangaje ama mna nini nyuma yenu hata useme kwa uhakika kwamba mmejipanga kushindana na CCM?
Hivyo nasema tumejipanga, ndio mpaka sasa hivi tunaendelea kufuatilia kusudi kupata tume huru. Sawa.
Ndio.
Tukishapata tume huru ya uchaguzi, ndio maana kwa viongozi wetu wakubwa huko bado wanazidi kufuatilia huu mchakato. Sawa. Tukishapata tume huru ya uchaguzi, ili lote tumeshinda.
Hayo unayosema yanasikika pia kwa wapinzani wenu, Chama cha Mapinduzi, yanasikika pia kwa Chadema, yanasikika pia vyama vingine vyote.
Wenyewe
Unatuhakikishaje hasa kuelekea hilo?
wanajionea. Sasa hivi ACT inaonekana, maana ni chama kilikuwa ni chama kidogo sana, kina miaka sasa hivi 10, tofauti na vyama vingine. Sasa hivi muonekano wake tofauti na vyama vingine tofauti. Sawa. Kilikuwa ni chama cha 19 kuundwa. Sasa hivi ni chama cha 3. Kutoka CCM inafuata Chadema, inafuata ACT. Na sasa hivi tuna uhakika kama hiyo ya kwanza ni ya pili.
Okay. Kuelekea serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani, mnatizamaje ACT Wazalendo ikiwa tume huru na katiba hivi vyote viwili havitapatikana na hasa katiba mpya?
Sawa. Mradi tume huru itapatikana. Tume huru ikishapatikana sio shida. Ndio maana tunafuatilia tume huru fine ipatikane. Maana bila tume huru hamna kitu. Tume huru ikishapatikana, uchaguzi kuwa huru na haki, uhakika wa kushinda upo.
Kwa hiyo tukienda kwenye uchaguzi aidha wa serikali za mitaa au uchaguzi mkuu bila tume huru, unatuambiaje?
Mkuu. Bila tume huru hamna kitu hapo. Maana bila tume huru mtafaa uchaguzi wa nini? Maana tume huru ikiwepo, uchaguzi wa huru na haki, uhakika upo. Yaani shida weke mpira uwanjani ucheze.
Sawa. Tumesikia hivi karibuni hasa katika jimbo lako la Vwawa, CCM wakijinasibu kwamba hawako tayari kuona kijiji, kitongoji wala kata inakwenda upinzani, lakini pia Chadema wanasema uchaguzi ujao kuanzia serikali za mitaa watahakikisha wanashinda.
Sawa.
Hayo unatathmini vipi?
CCM wanaongea tu. Ndio maana wanaogopa kuweka tume iwe huru. Sawa? Iwe huru na haki. Wanaogopa. Kwa nini wanaogopa? Hawajiamini. Kama hawajiamini waweke tume iwe huru na haki. Tume huru ipatikane, uchaguzi uwe huru na haki, mambo yaendelee.
Robert Julius Mkondya, katibu wa ACT hapa Vwawa.
Ndio.
ACT Wazalendo ni wapinzani, Chadema ni wapinzani.
Sawa. Ndio.
Je, ninyi ni wamoja?
Hapana.
Kwa nini wakati wote ni wapinzani?
Hatupo pamoja, maana ni vyama vili tofauti na kila chama kina katiba yake. Sawa. Na kila chama kina muono wake.
Mtafanikiwa ikiwa wote ni wapinzani, lakini kila mmoja na anachokitaka.
Ndio. Ndio.
Mtafanikiwa kufikia ambako mnataka wakati kila mmoja na interest zake?
Tunafikia. Kwa sisi ACT tunafikia.
Sawa. Tuje kwenye serikali za mitaa kidogo tu hapo. Mmejipangaje hasa kushuka kule chini ukilinganisha na wafuasi wenu? Tuanze labda na hili. Mna wafuasi kiasi gani katika jimbo la Vwawa kuelekea mkoa wa Songwe?
Wafuasi tunao wengi. Tuone wa kutosha.
Wangapi tunaweza tukapata idadi tafadhali?
Hao ni wengi. Ni wengi sana.
Sawa, sawa bwana.
Maana siwezi kukutajia idadi, maana bado tuna watu wengine wapo Bado wa CCM wenyewe tunao ambao wapo pembeni ila wapo ACT.
Sawa, mmejipangaje kushuka kule chini ili kuhakikisha mnashinda kama ambavyo unajinasibu hapa kwenye serikali za vijiji, vitongoji na mitaa?
Hako ni uhakika. Tumejipanga ipasavyo.
Kwa uhakika gani? Kwa uhakika.
Tumejipanga ipasavyo. Ndio maana tunasubiria tume huru ipatikane, uchaguzi huru na haki, mpira usimame katikati ya uwanja, uchezwe. Dakika 90 ushindi unaonekana.
Sawa. Kuna ile kauli mbiu mnasema ACT Wazalendo, taifa la wote, maslahi kwa wote.
Ndio.
Ile ina dhana gani ama ina maana gani?
Maana hii Tanzania sio ya mtu mmoja. Hii Tanzania ni ya kila mtu. Sawa. Taifa hili ni la wote na maslahi yaliyopo Tanzania hii ni maslahi ya wote, sio ya mtu mmoja binafsi. Sawa. Maana pia na wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo maslahi yaliyopo Tanzania hii ni ya kwako pia, sio ya mtu mmoja binafsi. Kwa hiyo ni kila mtu inabidi anufaike na maslahi yaliyopo Tanzania hii.
Kitu gani ambacho kina kukera sana ambacho ni shida kwa serikali, amini kwa serikali, kwa taifa kwa jumla wake ambacho kinakukera kama mpinzani?
Vitu vingi sana.
Viwili, kimoja hasa kikubwa.
Ni vingi.
Mfano labda niulize kwa sura nyingine. Ikitokea ACT Wazalendo mnaingia madarakani, mtaanza na tatizo gani ama shida gani ambayo ni tatizo kubwa kwa taifa?
Tatizo kubwa upande wa afya umekaa vibaya.
Naam.
Hapo katikati hospitali tu hii hapa ya wilaya, watu wazazi wanaenda kujifungua walikuwa watozwa hela. Sawa, hauna hela mgonjwa wako ataugua muda. Tumepiga piga kelele ndio kidogo halmashauri kuja naye kuliongelea. Mambo mengi bado, miundombinu bado haijakaa sawa kabisa kabisa.
Sawa, tunapohitimisha, kipi ambacho unadhani inafanya serikali ambacho ni chema kinapaswa kupongezwa?
Vyema vipo na ambavyo sio vyema vipo.
Mfano, jambo jema ambalo serikali inapaswa kupongezwa ni lipi?
Jambo
Bwana Katibu. Au ni sumu bwana kusema?
sio sumu.
Ehe.
Vipo. Ndio maana penye jema naongelewa, ambapo sipo jema basi.
Mfano. Mfano.
Hamna, tutaongea.
Haya bwana, anagoma kuniambia bwana katibu wa ACT Wazalendo jimbo la Vwawa, nakushukuru sana. Asante kukubali kuzungumza nasi kwa muda huu mfupi, lakini naamini ujumbe umefika kwa jamii ya wana ACT Wazalendo na Watanzania kwa jumla.
Sawa.
Nakushukuru sana.
Sawa sawa, shukrani.
Asante sana kwa ushirikiano wako na kutakia majukumu mema.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, ni Robert Mkondya, katibu wa ACT Wazalendo, chama cha upinzani upande wa visiwani hususan huko, lakini pia na bara pia. Na huyu ni katibu wa jimbo la Vwawa mkoani Songwe. Mimi ni Josias Nkala.